John Pombe Magufuli ameanza kazi rasmi saa chache baada ya kuapishwa kuwa rais wa awamu ya tano wa Tanzania, ambapo amemteua George Mcheche Masaju kuwa mwanasheria mkuu wa serikali na anatarajiwa kumwapisha kesho saa 4 asubuhi Ikulu Dar es Salaam. Tujiunge na Victoria Robert kwa taarifa zaidi.
Mbali ya kuteua Bwana Masaju kuwa mwanasheria mkuu wa serikali, ikiwa ni siku yake ya kwanza ofisini, ametangaza kuitisha bunge la 11 Novemba 17 mwaka huu, ambapo pamoja na mambo mengine anatarajia kuwasilisha jina la waziri mkuu ambalo amependekeza. Katibu mkuu kiongozi Balozi Ombeni Sefue amewaambia hayo waandishi wa habari baada ya hafla fupi ya chakula cha mchana, ikiwa ni kumkaribisha Dr. Magufuli Ikulu eneo la Magogoni jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kuanza kazi na majukumu yake mapya ya kulitumikia taifa katika muhula wa kwanza wa miaka 5.
Kwa kama nilivyosema, ameitisha bunge tarehe 17, na kwa mujibu wa katiba yetu, rais anapoapishwa ana siku zisizozidi 14 kupeleka jina la mtu anayetaka kumteua kuwa waziri mkuu kwenye bunge kwa ajili ya kupata uthibitisho wa bunge.
Katika hatua nyingine, tukio lililowavutia watu wengi kutoka kada mbalimbali waliohudhuria hafla hiyo ya kumkaribisha Dr. Magufuli Ikulu ni kuwepo kwa Rais wa Kenya Uhuru Kenyatta na mpinzani wake wa kisiasa Bwana Raila Odinga waliofahamika kwa upinzani wa uchaguzi mkuu wa Kenya wa mwaka 2007, ambapo wawili hao mbali na kusalimiana kwa bashasha walishikana mikono na Rais Magufuli kushika mikono yao pamoja na kunyanyua juu ikiwa ni ishara ya siasa za kistaarabu.
Kwetu ni sifa kubwa kwamba watu hawa jirani zetu, Rais Kenyatta na Mheshimiwa Raila Odinga wamekutana hapa kwa sababu wote ni majirani wazuri wetu. Wakenya wote ni majirani zetu, na kwamba wamekuja hapa wote kuwa nasi wakati tunamwapisha rais mpya ni jambo zuri sana, jambo zuri sana, na ni jambo ambalo na sisi Watanzania tuone kwamba hata wenzetu wanatutambua kwamba ni watu wa namna hiyo. Kwa hiyo tuendeleze hiyo sifa kwamba uchaguzi ukiisha tunashirikiana, tuendelea kujenga nchi.
Kutoka Ikulu jijini Dar es Salaam, naitwa Victoria Robert wa Channel 10.